Na ujue ni wapi shetani huwa anakushika, anakuteka nyara. Lazima uambie dunia, sitaingia kwa system yako. Lazima usimame ukiwa na ujasiri and let your upright posture challenge the devil in the name of Jesus. Wacha msimamo wako thabiti kama Mkristo, kama mama, kama mzee. Shetani mtie mashaka, usikubali shetani haona wewe ni kiumbe dhaifu, usimpe nafasi. In the book of Ephesians chapter 4 verse 27, usimpe ibilisi nafasi, usimpe katika mawazo yako, usimpe katika moyo wako, usimpe kwa akili zako, usimpe, mwache. Say no to the devil na atakuogopa katika jina la Yesu Kristo. Shetani huleta magonjwa, ambia ugonjwa hautanishika, toka kwangu katika jina la Yesu Kristo. Shetani huleta dhambi, shetani huleta mawazo mabaya, mwambie hapana, hautanikalia. I will live beyond, nitakaa nishinde dhambi. Kitu cha kwanza Mkristo unafaa kushinda ni dhambi, sio kushinda shetani. You must defeat sin. Na ukifika level ya kushinda dhambi, utakuwa unaishi maisha ambayo iko sawa, maana shetani haoni alama ndani yako ya kukufuata. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, wakivaa